Brothers and sisters, I greet you once again in the gracious mighty name of our Lord Jesus Christ.
Kaka na dada, ni wasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Today is a wonderful day.
Siku ya leo ni siku kuu na siku ya furaha sana.
I am not going to have too much to talk about,
Sitasema mengi tu kwa leo.
but I just want us to celebrate after a short message.
Leo napenda tu tusherekee kuisha neno fupi tu.
We are going to dance again.
Tutacheza mara nyingine.
Hallelujah. Who is ready to dance again?
Amen. Nani yuko tayari kucheza tena?
Moja, mbili, tatu, nne, tano.
Ni batatu tu kule.
Ah. Mnachoka deja. Huh?
Are we tired already?
Barikiwe mama. Hallelujah. Don't be tired.
Amen.
We are going to celebrate.
Msichoke, tutasherekea.
This is the reason why you and I are here.
Hii ni sababu kwa wewe na mimi tuko hapa.
It's because one day,
Ili siku moja
somebody left heaven,
mtu mmoja alitoka mbinguni, alishuka hapa duniani, aliishi pamoja nasi,
came on earth, lived with us. He was persecuted.
aliteswa, walimtupa, kila mmoja alimwacha,
He was rejected. He was abandoned. But he accepted regardless to die for you and I.
asema alikuya kubali tu jinsi ilivyo ili afwe kwa ajili yako na mimi.
Sema amen ya bien.
Amen.
And his name is Jesus Christ of Nazareth.
Na jina yake ni Yesu Kristo wa Nazareti.
That's the one we are celebrating this moment.
Ni yule ambaye tunasherekea leo.
We are going to go very quickly in our Bible.
Tutenda mbio Biblia.
Take the book of Matthew chapter 26.
Tasoma Mathayo 26,
Matthew 27, 62 to 66.
27, 62 mpaka 66.
Yes. Are you there? If you are there, I'm going to read. Is everybody there?
Kama unafika hapo tutasoma.
The Bible said the next day, the one after the preparation day, the chief priest and the Pharisee went to Pilate. Sir, they say, we remember that while he was still alive, that deceiver said, after 3 days I will rise again. So give an order for the tomb to be made secure until the third day. Otherwise, his disciple may come and steal the body and tell the people that he has been raised from dead. This last deception will be worse than the first. Take a guard, Pilate answered. Go, make the tomb as secure as you know how. So they went and they made the tomb secure by putting a seal on the stone and posting the guard. Hallelujah.
Amen.
Listen to what happened that day.
Sikia hiyo ilifika hiyo siku.
The Pharisees said,
Wale Wafarisayo wanasema,
we've heard that this man said on the third day he's going to rise again.
tulisikia huyu mtu alikuwa anasema siku ya tatu atafufuka.
Now they went to Pilate.
Sasa wanaenda kwa Pilato,
They said, Governor,
wakamwambia governor,
if we do not keep this tomb secure,
kama atuchunge hii kaburi,
his disciple come at night.
watu wa Yesu Kristo, watumishi wake watakuwa usiku, wataiba mwili yake, wataificha mahali pengine, na watambia watu wasema anazaliwa ama anafufuka.
They will steal the body. They are going to hide it. And they will tell people that he has risen. And if this news
Kama hii neno inaenda kwa watu wote,
goes around to somewhere, it is finished for us.
kuna malizika kwetu.
Hallelujah.
Amen.
So we need to appoint a guard
Tunastahili kuchagua mtu garde, yule atakuwa na silaha,
with a gun to stay on the tomb all night, all day,
yule ataikaa kule kaburini usiku wote mzima, juu ya kuhakikisha hakuna hata mtu mmoja yule atafika kwa kuiba mwili.
and make sure that no one comes to steal the body. Hallelujah.
Amen.
They took every security measures.
Bana kamata security yote ile wanaweza kamata,
They make sure that nothing of those he has promised happened.
wanahakikisha kwamba hiyo Yesu Kristo alisema isitimilike.
But let me tell you, brother and sister, they did not know one thing.
Acha nikwambie kaka na dada, hawakujua kitu kimoja.
Jesus was not an ordinary man.
Yesu Kristo hakuwa mtu wa kawaida.
He was not an ordinary man.
Hakukuwa mtu wa kawaida.
The Bible says he was 100% God and 100% man.
Biblia inasema alikuwa 100% Mungu na 100% tena mwanadamu.
They saw all the miracle he did.
Waliona hii miujiza yote aliyafanya, Lakini
But still, they were thinking he was going to lie. He's not going to resurrect again.
wanazania alikuwa anadanganya atafufuka,
And they decided to put a guard.
na wakaweka wagarde.
Hallelujah.
Amen.
A guard was there with a gun.
Wagarde walikuwa pale na masilaha yao.
Brother and sister, let me speak to someone this morning.
Kaka na dada, acha niambie mtu mmoja,
As long as Christ lives in you,
kama Yesu Kristo anaishi ndani yako,
no witch, no wizard, no harm, nothing
hakuna mlozi, hakuna kitu chochote
the enemy will take away from you.
kile adui anaweza kutoa ndani yako.
Can somebody shout hallelujah?
Amen.
Hallelujah. Because the Bible says the one who lives in us is stronger than who lives in the world.
Amen. Biblia inasema, asema yule anaishi ndani yetu eko na nguvu kupita yule anakuwa duniani.
The whole community can decide
Community yetu inaweza, community yote inaweza kudecide
to put you down,
kukuweka chini, kuweka hata maisha yako chini.
to put your life down. Your family may decide to put your life down.
Hata jamaa inaweza kudecide kukamata maisha yako na kuitia chini.
Your friend may decide
Hata marafiki wanaweza kukuzika mzima.
to bury you alive. But let me tell you, with Jesus Christ in you, you will just rise.
Acha nikwambie, kama Yesu Kristo yuko ndani yako, asema utalamuka tena, utafufuka tena, utafufuka tena, utafufuka tena, na hawataelewa.
You will rise. You will rise. You will rise. And they will not understand. They will ask themselves, is it the same man or somebody else?
Watakuwa wanajiuliza peke yao, asema ni huyu tu mmoja, ubia ni mtu mwingine.
But let me tell somebody this morning, the person they see you today, it is not the one they'll see tomorrow.
Acha nikwambie asubuhi ya leo, yule mtu wanaona leo aina yule wataona kesho yake.
Just tell your neighbor to get a picture and let 2 years later and see what is going to happen.
Umwambie jirani, asema amen.
I don't know we understand what I'm saying. Brother and sister, people may decide tunamufunga sasa maisha yake, tunaifunga.
Kaka na dada, wanadamu wanaweza kukamata mipango. So we is now in captivity now.
Eh? This man is not going to progress. We take his life.
Asa huu mtu asitaendelea mbele.
We even seal his life.
Wanafunga kabisa maisha yako, wanasema wanafunga.
Hallelujah. They will decide, they will even go everywhere they can go.
Wataenda hata mahali popote kule wanaweza enda, kuharabisha hata reputation yako, kusema mambo mabaya kuhusu wewe.
Even to destroy your reputation. Even to speak bad about you. But let me tell you, as long as my Jesus lives,
Acha nikwambie, kama Yesu anaishi ndani yako, siku moja watakupatia heshima.
one day they will salute you. One day they will salute you.
Siku moja watakupatia heshima.
One day they will call you sir.
Siku moja watasema oh mkubwa.
One day they will call you master.
Siku moja watasema oh Bwana.
Because when Jesus Christ decides to work in you,
Kwani wakati Yesu Kristo anaamua kutumika ndani yako, hakuna mtu anaweza kukujua tena.
no one can recognize you anymore. Hallelujah.
Amen.
It doesn't matter what the world decides against you.
Haimaanishi hiyo wanadamu wanasema,
It doesn't matter what your family decides against you.
haimaanishi hiyo jamaa inasema, lakini hiyo nakuomba asema tusimame ndani ya Yesu Kristo.
But I'm asking you to stand in Christ. In Christ we are more than conqueror.
Ndani ya Yesu tuna nguvu, ndani ya Yesu kuna victoire, ndani ya Yesu tunakuwa vichwa, tuna mikia.
In Christ we are more than victorious. In Christ we are head and not tail. In Christ we are first and not last.
Ndani ya Yesu tunakuwa wa kwanza, tuna wa mwisho.
In Christ we lend, we not borrow.
Ndani ya Yesu Kristo tunapatiana hela, hapana kujikopesha.
Amen yako haina bien.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let me go very quickly on 28, chapter 28.
Acha twende mbio mbio mu 29.
Listen to this. The Bible says, after the Sabbath, at dawn at the first day of the week, Mary Magdalene and Mary and the other Mary went to the look at the tomb. There was a violent earthquake, for an angel of the Lord came down from heaven and going to the tomb, rolled back the stone and sat on it.
Hallelujah.
His appearance was like a lightning, and his clothes were white as snow. The guard was so afraid of him, and they shook and become like dead men.
Amen.
Sema amen ya bien.
Amen.
The angel said to the women, do not be afraid, for I know that you are looking for Jesus who was crucified. He is not here, he is risen. Just as he said, come and see the place where he lay. Then go quickly and tell the disciple, he has risen from the dead and is going to ahead of him in Galilee. There you will see him. Now I have told you. So the women hurried away from the tomb, afraid, yet filled with joy. Yeah.
Amen.
And run and tell the disciples. Suddenly, Jesus met them. Greetings, he said. They came to him, clasped his feet, and worshiped him. Then Jesus said to them, do not be afraid. Go and tell my brothers to go to Galilee. There they will see me.
Haleluya.
Early in the morning.
Asubuhi mapema,
Not the apostle.
watume wa Yesu, hapana watume wa Yesu, hapana wale wa Farisayo, hapana wale wa Gana.
Not the apostle. Not the Pharisee. Not the governor. But the Bible says women.
Biblia inasema wamama, Maria Magdalene na yule Absalome Maria na ule Maria mwingine, wakaenda asubuhi mapema, wanakamata mafleri yao, wanakamata hata perfume yao, wanasema, asema saa zingine mwili yake inaanza kutoa harufu sasa.
Mary Magdalene, Mary of Salome, and other Mary. They went early in the morning, taking a flower, taking the aromat. They say, maybe this time is smelling. His body is smelling.
Mwili yake inakuwa inatoa harufu sasa.
Let's just go and put some perfume and put a flower.
Acha tuende tu tutie perfume na maua pale.
Early in the morning, 5 a.m.,
Asubuhi sana, ma 5 am, asubuhi sana,
early in the morning, the apostle was locked and afraid.
wale wa mitume wake walikuwa nalala wanaogopa, lakini wamama walikuwa wa kwanza kwenda kule ku kaburi.
But women were the first to go to the tomb. Can we clap our hand for our mothers? Hallelujah.
Amen.
That's why sometimes when I look at men who despise their wife, I say, this man does not understand anything.
Ndio kwa maana wakati zingine, kwa wakati mimi naangalia wa baba wale wanakuwa nachukia wa bibi yao, naangalia sawa watu hawaelewe kitu, eh?
Hallelujah.
Amen.
Sometimes I look at men.
Wakati zingine nakuwa naangalia kwa baba, nasema amkeni.
We need to wake up. That day, it was not men, it was women.
Hiyo siku haikuwa wa baba, hapana, ilikuwa wa mama.
Because women has a heart of love, a heart of compassion.
Kwani wa mama wanakuwa na roho ya upendo, roho ya huruma.
Hallelujah. But when you have a friend like Jesus Christ,
Amen. Wakati unakuwa na rafiki kama Yesu Kristo, yote anakuwa nayo inakuwa yako pia.
whatever he has is also for you. Brothers and sisters, if you continue to read, you are going to see.
Kaka na dada, kama unaendelea tena utaona Biblia inasema wakati governor alisikia hiyo
The Bible says, when the governor heard that news, he was angry.
habari alisirika sana.
And they told him
Wakamwambia,
to silence this news.
akamwambia sema ikaa kimya, acha hii habari
For us to silence this news,
isisikilike kwa watu.
we need to give them a big sum of money.
Na sisi kwa kufanya hii habari ikae kimya, tuwapatie hela,
Give to the soldier a big amount of money.
tuwapatie wale wachungaji wa kaburi, masoja, juu wageuze hiyo maneno, waseme
So that they will say, at night his disciple came and took the body.
asema usiku wale watume wa Yesu Kristo walitupiga na wakabeba mwili.
They beat us, they beat us, they fight us, and they took the body. Money was given.
Asema na makuta iliyowapewa.
But the Bible says, the more they were busy giving money,
Biblia inasema asema wakati hiyo waliendelea kupatiana hela, na hiyo habari iliendelea tena kusikilika kwa watu.
the more the news was going around. Hallelujah.
Amen.
The more they were giving money
Walikuwa wanapatia makuta zaidi kwa watu ili wadanganye juu ya ufufuko wa Yesu.
to lie about the resurrection of Christ, the more the news was going, spread everywhere.
Na habari ya Yesu Kristo kufufuka iliendelea tena kusikilika Yerusalemu, mahali pote na Yudea.
The whole Jerusalem knew that, oh, he's risen as he promised.
Watu wote walisikia, wanajua sema anafufuka kama vile alisema.
You see, brother and sister,
Unasikia kaka na dada, dunia yote leo
the whole world today, from Friday, Saturday, Sunday, you may be a Muslim, you may be a Buddhist, you may be an atheist, but this news has gone around the world.
kuanzia Friday, Saturday, Sunday, unaweza kuwa Musulman, unaweza kuwa Buddhist, unaweza kuwa atheist, lakini hii habari ilienda mahali pote duniani.
The whole world is celebrating the resurrection of Christ today.
Duniani leo wana celebrate, wanasherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo.
Can somebody say amen? That's why, brother and sister, there's a people like us.
Ndio kwa maana nakwambia kaka na dada, huku watu kama
We spend a lot of money for the gospel. You know why?
sisi tunapoteza muda kwa kuhubiri
Because a lot of money are spent to silence the gospel.
makuta kwa kuhubiri Injili, na wengine wanadepense makuta yao ili Injili iendelee.
Hallelujah.
Amen.
I raise a travel, paid my trip, go and preach the gospel. Even one person to be saved, I'm happy.
Nilikuwa natupa hela ili tu niende nikahubiri Injili, hata mtu mwana okoka na furahi.
Huh? Huh? Some people may think the church is paying the bill for me. No, I pay my own ticket to go and preach and come back.
Wengine wanazania oh, inaweza kuwa kanisa kuna mulipia, lakini kwa najilipia peke yangu na naenda na kurudia.
Because I know what I'm doing is to keep spreading the gospel to go around.
Kwani mimi najua hiyo nakuwa nayafanya ni juu ya Injili iendelee mbele, iendelee mbele.
I will never stop preaching the word of God.
Mr. Acha kuhubiri injili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen, amen, amen yenu, amen yenu.
Your amen is very, it's not encouraging.
Amen yenu. Amen yeza ya kolala.
Amen. Your amen is
Hey! Brother and sister, for the gospel,
a sleeping amen. Asema kwa injili.
I rather give everything for the gospel.
Sorry.
I rather give everything for the gospel,
Naweza kufanya kitu chochote tu njuu ya injili.
not for the disco.
Hapana njuu ya disco kwenda kucheza, hapana.
Hallelujah.
Amen.
I rather spend for the gospel much more than from the disco.
Asema ni mzuri kwa mimi kupeleka hela kwa ajili ya injili endelee mbele, olea kwenda kudisco.
Because the Bible says everything will finish
Kwani najua Biblia inasema kila kitu kitamalizika.
in this world, but the word of God will remain.
Neno ya Bwana itashimama milele.
Let me stand on what is remaining, what can remain,
Acha nisimame juu ya kile kitabakia milele.
than for what is going to pass.
Olea kusimama kwa kitu ambacho kitamalizika hapa duniani.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The same way they spend a lot of money to silence the resurrection.
Hiyo njia moya walipoteza hela ili habari ya Yesu Kristo kufufuka izimike.
The same way I spend money so that the gospel of Christ, of the resurrection, should be preached.
Ni njia moya na mimi nilipoteza hela ili injili ya Bwana wetu Yesu Kristo isikilike mahali pote.
If you agree with me, say amen. If you agree with me, say amen.
Amen.
Brothers and sisters, today is a day of joy.
Kaka na dada, siku ya leo ni siku ya furaha.
I don't know if you feel the same way as me.
Sijue kama unasikia gisi ambayo mimi nasikia.
If Jesus Christ did not rise up,
Kama Yesu Kristo akufufuka,
I was not going to stand here talking. Talking about what?
hatungesimama na kwanza kuhubiri injili.
About someone who died or did not rise. No.
Injili ya kuhusu mtu alikufa akufufuka.
I am speaking about someone who died and who was risen,
Nasema kuhusu mtu yule alikufa na akafufuka.
who is alive, who went to heaven, sitting on the right-hand side of the Father, interceding for me day and night.
Na eko uhai leo, na alienda mbinguni, na alikala kumkono wa kuume wa Baba, na akiniombea usiku na mchana.
Hallelujah.
Amen, amen.
Even when I am asleep, Jesus is interceding for me.
Hata wakati mimi nalala Yesu eko naniombea.
When I'm driving a car, Jesus Christ is interceding for me.
Wakati natembeza gari Yesu Kristo ananiombea.
When I am walking, he's interceding for me.
Wakati natembea Yesu Kristo ananiombea.
When I am traveling, he's interceding for me.
Wakati mimi na voyage Yesu Kristo ananiombea, kwani eko mzima.
Because he's alive. Why not celebrating him?
Kwa nini atusherekee Yesu Kristo?
Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu.
Ajabu, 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 ajabu.
Clap your hand for the glory of our Lord Jesus Christ.
Tumpigie Bwana wetu Yesu Kristo mikono.
Uwezo gani wa kushindana na Mungu?
Kama kucheza leo. Hey!
Jiwe la Daudi likaua Goliati.
Uwezo gani wa kushindana na Mungu? Jiwe la Daudi likaua Goliati.
Wamama biko wapi? Mama ya Yesu, wa mama ya Yesu, wa mama ya Yesu.
Ah.
Uwezo gani wa kushindana na Mungu? Jiwe la Daudi likaua Goliati.
Uwezo gani wa kushindana na Mungu? Jiwe la Daudi likaua Goliati.
Uwezo gani wa kushindana na Mungu? Jiwe la Daudi likaua Goliati.
Ay, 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 ay. Uwezo gani wa kushindana na Mungu? Jiwe la Daudi likaua Goliati.
Uwezo gani wa kushindana na Mungu? Jiwe la Daudi likaua Goliati.
Uwezo gani wa kushindana na Mungu? Jiwe la Daudi likaua Goliati.
Uwezo gani wa kushindana na Mungu? Jiwe la Daudi likaua Goliati.
Uwezo gani wa kushindana? Hakuna bapapa, bapapa. Ah. Ni mpaka ba mama, bapapa, bapapa, mukuye tucheze.
Jiwe la Daudi likaua Goliati.
Mukuye tucheze bapapa.
Jiwe la Daudi likaua Goliati.
Jiwe la Daudi likaua Goliati.
Ah, Papa Roberval. Ah, kuya tucheze papa.
Jiwe la Daudi likaua Goliati.
Yeah, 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 yeah.
Jiwe la Daudi likaua Goliati.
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 Panda milima. Jiwe la Daudi likaua Goliati.
Jiwe la Daudi likaua Goliati.
Jiwe la Daudi likaua Goliati.
Jiwe
Daudi likaua Goliati.
Jiwe la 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 Daudi likaua Goliati.
Tunapanda, tunapanda sasa.
Jiwe la Daudi likaua Goliati.
Ale, jiwe la Daudi likaua Goliati.
Jiwe la Daudi likaua Goliati.
Jiwe la Daudi likaua Goliati.
Tucheze baba. Kuya tucheze hapa.
Jiwe la Daudi likaua Goliati.
Jiwe la Daudi likaua Goliati.
Jiwe la Daudi likaua Goliati.
Jiwe la Daudi
Yeah.
Jiwe la Daudi likaua Goliati.
Jiwe la Daudi likaua Goliati.
Jiwe la Daudi likaua Goliati.
Jiwe la Daudi
Yeah. Benene Kiliba, kuya tucheze Bwana.
Daudi likaua Goliati.
Jiwe la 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 Daudi likaua Goliati.
Happy Easter, Happy Easter, Happy Easter, Happy Easter.
Jiwe la Daudi likaua Goliati.
Jiwe la Daudi likaua Goliati.
Jiwe la Daudi likaua Goliati.
Aiwe, jiwe la Daudi likaua Goliati.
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 Jiwe la Daudi likaua
Yeah.
Jiwe la Daudi likaua Goliati.
Jiwe la Daudi likaua Goliati.
Hallelujah.
Jiwe la Daudi likaua Goliati.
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 Jiwe la Daudi.
Yeah.
Jiwe la Daudi likaua Goliati.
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 Hallelujah.
Yeah.
Hallelujah.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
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 Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Twende sasa. Twende. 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 Twende.
Ambia Farao saa inaenea.
Ambia Farao saa inaenea.
Ambia Farao saa inaenea.
Ambia Farao saa inaenea.
Baba, ambia Farao saa inaenea.
Ambia Farao saa inaenea.
Ambia magonjwa saa inaenea.
Ambia Farao
Inaenea.
Ambia Farao saa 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 inaenea.
Tota, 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 tota mwana tota, tota, bakupele muya. Tota, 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 tota mwana Leza, wakupele muya. Tota, tota, tota mwana Leza, wakupele muya. Ekokitala pala ya mutu. Ekokitala pala ya mutu. Tota, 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 tota. Ambia Farao saa inaenea.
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 Ambia Farao Yesu amefufuka.
Ambia Farao saa inaenea.
Ambia Farao Yesu amefufuka.
Ambia Farao saa inaenea.
Ambia Farao Yesu yuko mzima.
Ambia Farao saa inaenea.
Ambia Pilato Yesu yuko mzima.
Ambia Farao saa inaenea.
Ambia waskari alishafufuka.
Ambia Farao saa inaenea.
Dus, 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 dus. Ah. Yeah. Yeah.
Hallelujah.
So. Ay.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.